Tayari Mungu ashaachilia mamlaka na utiisho na nguvu, mpaka maadui wanajua kwamba wewe una nguvu zaidi ya nguvu walizonazo. Mpaka waliokuwa wanakuzuia leo wanajua kwamba tayari wewe una nguvu kuliko nguvu walizonazo wao. Kwa nini? Bwana yuko pamoja na wao. Bwana yuko upande wako, na kama yuko upande wako, yeye atakuletea njia, atakupa namna ya kushinda. Na kama kuna watu ambao ulikuwa unaambatana na wao ambao wakupeleka kwenye kusudi, Mungu atawaondoa. Na kama Mungu atawaondoa, utauona wokovu. Hebu tuone jinsi ambavyo Mungu aliwaondoa watu ambao walikuwa wanaambatana na mtumishi wake aliyelibeba kusudi, alafu jinsi ambavyo Mungu aliwaondoa watu na kuleta mazingira kamili ambayo alitaka huyu mtumishi wake aende nayo hata akamfikisha kwenye kusudi kamili ambalo alitakiwa kulifikia. Habari hizi tunajifunza kuhusiana na Abrahamu. Hebu tusome pale Mwanzo jinsi ambavyo Abrahamu alikuwa amechaguliwa na Mungu na akatumwa. Kitabu cha Mwanzo 12 mstari wa kwanza nitakusomea hadi wa 5. Biblia inasema, Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Kama ambavyo leo Mungu anakuagiza nawe kwamba hebu ondoka katikati ya jamaa zako, ondoka katikati ya ndugu zako, katikati ya marafiki zako, nenda ukawaambie watu habari njema, nenda ukawaambie watu habari zangu, nenda ukawaambie watu wangu wanaokuwa katika hali ya kuangamia, nenda ukawaambie kwamba mimi ni Bwana Mungu wao, nenda ukawaambie kwamba mimi nitawasaidia, nenda ukawaambie kwamba mimi nitakuwa pamoja nao, nenda ukawaambie hivyo hivyo walivyo bado nina haja na wao, nenda ukawaambie kwamba hivyo hivyo walivyo bado mimi nitawashika kwa mkono wangu wa kuume, nenda kawaambie kwamba mimi nitawashika kwa haki yangu, nenda kawaambie nitawaokoa. Ndivyo ambavyo Mungu leo anakuambia nawe kwamba uende kama ambavyo alimwambia Abraham. Mstari wa pili, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Basi Abrahamu akaenda kama Bwana alivyomwamuru. Lutu akaenda pamoja naye, naye Abrahamu alikuwa mtu wa miaka 75 alipotoka Harani. Abrahamu akamchukua Sarai mkewe na Lutu mwana wa nduguye na vitu vyote walivyokuwa wamejipatia na hawa watu waliowapata huko Harani, wakatoka ili kwenda nchi ya Kanani, nao wakaingia katika nchi ya Kanani. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona hapa Mungu amempatia Abrahamu maelekezo. Kwa Abrahamu hapa anapatiwa kusudi la Mungu. Baada ya kupatiwa kusudi la Mungu katika ile mistari ya kwanza, wa kwanza na wa pili na watatu, Mungu anamuingiza kusudi la maisha kwa Abrahamu. Baada ya Abrahamu kupewa ile kusudi, tunaona kwamba mstari huu wa 4 na wa 5, Abrahamu anaamua kulitekeleza kusudi. Anaamua kulibeba kusudi la Mungu, anatii maagizo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ambavyo wewe na wewe utaamua kutii. Maanake baada ya Abraham kutii, maanake zile baraka zote ambazo mstari wa pili na watatu ambazo Mungu anazitamka kwamba atakayembariki Abrahamu atambariki, atabarikiwa pia. Ndivyo hivyo hivyo nawe baraka zitakavyokuwa zinaambatana na wewe baada ya kuamini au baada pia kuamini na kuamua kulitumikia kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini tunaona kitu kimoja ambacho kinaendelea katika huu mlango wa 12 kwamba Abrahamu alitumwa yeye kama yeye, lakini akaamua kuondoka na Lutu ambaye ni ndugu yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Pengine kuna namna ambavyo Mungu amekutuma, lakini kuna watu ambao umeambatana na wao ambao Mungu hajakuambia uambatane na wao. Sasa hao watu ambao umeamua kuambatana na wao mwenyewe, lazima hao watu itafika wakati watakuacha, kwa kuwa sio mpango wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani Mungu amekuambia wewe nenda. Muulize kama anataka uende na watu, umuulize kwamba je, natakiwa niende na nani? Maana kama ukienda na watu ambao si wao ambao Mungu amekusudia uambatane na wao, ni hakika huko njiani yatatokea changamoto nyingi sana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona kwamba baada ya Abrahamu kuambatana na Lutu, wale watumishi wa Lutu, kuna kipindi kilifika njia ya miaka 3. Kwenye ile njia ya miaka 3, wale wafanyakazi walianza kupigana kati ya wafanyakazi wa Abrahamu na wafanyakazi wa Lutu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya magomvi yanatokana ni kwa nini Mungu akumwambia Abrahamu aondoke na Lutu? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukiambatana na mtu ambaye Mungu hajamtaka uambatane na yeye, tayari umekusudia kwamba au umeruhusu changamoto zitokee katika njia yako unayoiendea. Hilo ni jambo la muhimu sana ulikumbuke. Kwa hiyo ni lazima uangalie kwamba ni watu wa namna gani ambao Mungu anataka uambatane na wao, na usijichagulie watu wa kuambatana na wao. Na ndiyo maana hata Yesu alipokuwa anachagua wanafunzi, ilimpasa akae kule kwenye maombi siku 40, aombe aliye, ndipo aje achague wanafunzi watakaoambatana na wao. Kwa nini afunge kwanza aombe? Anatamani Mungu ampe watu husika. Ukiondoka na watu ambao sio husika kwenye kulitimiliza kusudi la Mungu ambalo Mungu ameliwekeza ndani yako, nao ukaamua kulibeba, ukaamua kulitimiliza, kama ukitembea na watu ambao sio sahihi, hakikisha tu kwamba njiani zitatokea changamoto na hilo kusudi halitatimia mpaka hawa watu waondoke. Kuna kusudi la Mungu kwa Abrahamu halikutimia kwa ukubwa na kwa ule ukuu ambao Mungu alikusudia, kwa sababu Abrahamu aliambatana na Lutu. Kwa hiyo ilimpasa Lutu aondoke kwanza, ndipo ule mpango wa kimungu ambao Mungu aliukusudia uanze kutimia kwa Abrahamu. Bwana Yesu asifiwe. Mwanzo 13:14 hadi 18. Biblia inasema hivi. Mwanzo 13 mstari wa 14. Bwana akamwambia Abrahamu alipokwisha kutengana na Lutu, yaani baada ya wale watu ambao hawakuwa ni mpango wa Mungu wewe kuambatana na wao, Mungu anaanza sasa kuanza kuutumia baada ya kuacha hao watu ambao hawakuwa kwenye ramani ya Mungu, hawakuwa kwenye mpango wa Mungu kwamba wewe uambatane na wao. Mungu ataanza kusema na wewe sasa, anaanza kukupa maelekezo kwa ajili ya ile kusudi ambalo umelibeba, na ndio hapa madhihirisho ya Mungu yanaanza kuonekana kwenye maisha yako. Biblia inasema Bwana akamwambia Abrahamu alipokwisha kutengana na Lutu, inua sasa macho yako utazame kutoka hapo ulipo upande wa kaskazini na wa kusini na wa mashariki na wa magharibi. Maana nchi yote uionayo nitakupa wewe na uzao wako hata milele. Na uzao wako nitaufanya uwe kama mavumbi ya nchi, hata mtu akiweza kuyahesabu mavumbi ya nchi, uzao wako nao utahesabika. Ondoka ukatembee katika nchi hii, katika mapana yake na marefu yake, maana nitakupa wewe nchi hiyo. Basi Abrahamu akajiongeza hema yake, akaja akakaa kwenye mialoni ya Mamre, nayo ni miti iliyoko Hebroni, akamjengea Bwana madhabahu huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaweza ukajua kwamba wewe kama mtumishi wa Mungu ambaye umelibeba kusudi la Mungu, kuna urithi wa Mungu ambao unaangukia nafasi yako kama mtumishi wa Mungu, ambao unaweza usiupate kwa sababu kuna watu ambao uliambatana na wao. Baada ya Abrahamu kutengana na Lutu, ule urithi wote ambao Mungu alikuwa amemwandalia Abrahamu baada ya kulibeba kusudi lake, ule urithi ukaanza kumrejelea Abrahamu. Kwa hiyo ili urithi wa kimungu au ili ahadi za Mungu zianze kutimia kwenye maisha yako ambazo amekuahidia kwamba ukikubali na kutii na kulibeba kusudi lake utakuwa upande wako, hizo baraka zaambatana na wewe. Ili hizo baraka zigeukie zianze kuingia kwako, ni lazima wale watu wote ambao hawajawekwa kwa ajili ya kusudi la maisha yako ukubali kuwaacha, ukubali kutengana na wao, hata kama unawapenda kiasi gani. Maana Abrahamu alikuwa anampenda sana Lutu, maana Lutu alikuwa ni mjomba wake, na Abrahamu alimwona Lutu kama ndiye mtoto wake wa pekee ambaye atakuja kumrithi. Lakini baada ya pale, ili Mungu akutukuze, inakubidi uachane na hao watu ambao unawapenda.
Hata kama unaona watakusaidia, hata kama unaona kwamba wao ndio ambao wanaweza kukusaidia na wakaweza kukusaidia katika njia ulionayo, hata kama unaona kwamba watakusaidia kubeba Biblia, hata kama unaona kwamba watakusaidia kuomba, kama Mungu hajakuambia ni bora, ni lazima ukubali kuachana na wao. Maana usipokubali kuachana na wao, basi Mungu hawezi akakutumia na akathibitisha vile vitu vyote ambavyo alikuambia. Kwa hiyo Abrahamu anaanza kudhihirishiwa habari ya nchi ambayo Mungu alimwambia, anaanza kuambia kwamba nchi ni ipi, maana wakati anaondoka Mungu hakumwambia kwamba anaelekea wapi. Tuliposoma pale Mwanzo 12, Mungu hajamwambia Abrahamu kwamba anaelekea wapi. Lakini baada ya kutengana na Lutu ndipo Mungu anamuonyesha ni wapi ambapo alikuwa anatakiwa Abrahamu aingie. Na hapo Abrahamu anaanza kupakanyaga, anatengeneza hema, anaimarisha. Kwa nini? Tayari ashatengana na wale watu ambao Mungu hakutaka Abrahamu ambatane na wao. Bwana Yesu asifiwe. Haimaanishi kwamba watu ni wabaya, haimaanishi kwamba wakati mwingine hao watu kwamba ni watenda dhambi. Hapana. Wakati mwingine hao watu ni wema na ni watumishi wa Mungu tu vizuri kabisa, na ni watumishi wa Mungu ambao na pia nao wanaweza wakasimama kwa nafasi zao Mungu akawatumia, lakini Mungu hajataka uambatane na wao kwenye maisha yako. Kwa hiyo ni lazima uamue kumwambia Mungu akuletee watu husika ambao amewakusudia ili wakusaidie kulitimiliza kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Sema amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu akaanza kumthibitisha Abrahamu, kujithibitisha kwa Abrahamu kwamba ndiye Mungu aliyemuita na kumuonyesha mambo yatakayotendeka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hapo ukisoma kitabu cha Mwanzo hiyo hiyo 15 pale mbele kidogo, tunaona Mungu anafanya agano na Abrahamu. Mwanzo 15:1 hadi 16. Ukisoma hapo utagundua vitu vingi sana ambavyo Mungu anamwambia Abrahamu. Abrahamu anamuuliza Mungu kwa habari ya nani atakayerisi, maana Abrahamu anaona kwamba hajapata mtoto bado, hana uzao, na Mungu amemwambia kwamba uzao wake hautahesabika. Na Abrahamu anamwambia Mungu, soma mstari wa pili utagundua kuna sehemu Abrahamu anamwambia Mungu kwamba Abrahamu anafikia wakati moyo unamuuma, maana anaona kwamba hawa watu wa nyumba ya Eliezeri Mdameski ndio watakaoimiliki nyumba yake, ndio watamiliki urithi wake. Abrahamu anamlingana Mungu, anamwambia Mungu, sasa inakuwaje? Anakumbuka kwamba Mungu alishampa ahadi kwamba uzao wake ndio utakaorithi nyumba yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa tatu, Mungu Abrahamu anadai kwa Mungu, anadai habari ya uzao, anadai mtu ambaye wa kutoka kwenye uzao wake ambaye ataenda kurithi ule urithi wa Abrahamu, zile baraka zote ambazo alikuwa nazo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wakati Abrahamu anafanya yote, usoma mstari wa 5 nikusomea hapa, Mungu, Biblia inasema kwamba Mungu sasa anamchukua Abrahamu, anasema akamleta nje, akasema, tazama sasa mbinguni, kazi hesabu nyota, kama ukiweza kuzihesabu. Akamwambia, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Abrahamu akamwamini. Mstari wa 6, akamwamini Bwana, naye akamhesabia jambo hili kuwa ni haki, kuwa haki. Abrahamu anamhesabia Mungu kwamba lile ambalo amemwambia litakuwa ni haki. Kisha akamwambia, mimi ni Bwana niliyekuleta kutoka Uru na Wakaldayo, nikupe nchi hii ili uirithi. Mungu anaendelea kusema na Abrahamu. Sasa hapa Mungu anaanza kujithibitisha kwa nani? Kwa Abrahamu. Kwa jinsi ambavyo Abrahamu amekubali kubeba lile kusudi lake, na wale watu ambao walikuwa sio sahihi, Abrahamu tayari ashatengana wao. Mungu anajithibitisha sasa kwa Abrahamu, anajifunua sasa zaidi. Akasema, ee Bwana Mungu, nipate kujua ya kwamba nitairithi. Akamwambia, unipatie ndama wa miaka 3 na mbuzi mke. Sasa hapa Mungu anampatia mazingira ambayo Abrahamu atayafanya ili Mungu ajidhihirishe zaidi kwa habari ya hizi ahadi ambazo Mungu ameamua kwamba ampatie Abrahamu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mstari Mstari wa 12 tuone vitu vingine ambavyo Mungu anampa. Yaani Mungu ukishakubali kubeba ule kusudi ambalo unakubali kulibeba, baada ya hapo Mungu anaanza pia kukupa maelekezo kama ambavyo tulijifunza kule kwa kina Gideon na kwa kina Yoshua. Mungu anakupa maelekezo kwa habari ya ile kazi ambayo unaifanya. Lakini si kwa habari tu ya ile kazi. Mungu anakupa maelekezo kwa habari ya uzao wako. Mungu anakupa maelekezo kwa habari ya urithi wako. Mungu anakupa maelekezo pia kwa habari ya baraka ambazo amekupatia. Tunaona hapa jinsi ambavyo Mungu anasema na Abraham. Mstari wa 12. Anasema, na jua lilipokuwa likichwa, usingizi mzito ulimshika Abrahamu, hofu ya giza kuu ikamwangukia. Bwana akamwambia Abrahamu, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake, watawatumikia watu wale, nao watateswa muda wa miaka 400. Hata na taifa lile watakaowatumikia nitawahukumu, baadaye watatoka na mali mengi. Lakini wewe utakwenda kwa baba zako kwa amani, utazikwa katika uzee mwema, na kizazi cha nne kitarudi hapa, maana haujatimia uovu wa Waamori bado. Mambo matamu sana. Kwa hiyo unaona kwamba baada ya huyu mtu ambaye ameamua kulibeba kusudi, Abrahamu anaanza kujuzwa habari ya mambo yatakayotendeka miaka 400. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hatima ya uzao wake, hawa watu ambao watatoka kwenye viuno vyake, Mungu anaanza kumuonyesha Abrahamu mambo haya yatakavyoanza kutendeka. Anaonyeshwa Abrahamu jinsi ambavyo kile kizazi chake ambacho ni kizazi cha Isaka, sasa Yakobo kule, ambao Yakobo ni uzao wa tatu kwa Abrahamu, watakavyoingia kwenye kipindi cha kuingia utumwani miaka 400. Haya yote huyu aliyelibeba kusudi la Mungu anaonyeshwa. Sasa unaweza ukaona jinsi ambavyo mtu anayelibeba kusudi, Mungu ambavyo anaanza kumuonyesha mambo makubwa. Mungu anakuonyesha vitu vyote vinavyohusiana na kizazi chako cha kwanza, cha pili, cha tatu, hata cha nne. Mungu anamuonyesha Abrahamu. Kwa hiyo ukilibeba kusudi, Mungu anakuonyesha mambo ya vizazi, mambo ya kanisa, mambo ya huduma yako miaka mingi inayokuja utakuwaje. Abrahamu alichukuliwa kwenye usingizi, Mungu akaanza kumuonyesha hizi habari za mambo yatakayotendeka miaka 400 inayokuja. Mungu anamuonyesha habari ya uzao wa kwanza, wa pili, wa tatu na wa nne, na anamwambia kwamba watateseka miaka hiyo 400 na bado nitawarejelea, nitawaokoa. Lakini baada ya hiyo miaka 400, kile kizazi cha nne ambacho kilikuwa hata Abrahamu akimjui, anamwambia kwamba atakiokoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hapa ndio unajua maana ya kukubali kulibeba kusudi la Mungu. Kwa hiyo Mungu anakuthibitisha. Kuna faida sana kubwa kulikubali kusudi la Mungu na kulibeba. Kwa hiyo kwa maana Abrahamu alivyokubali kulibeba kusudi la Mungu, Mungu alianza kujidhihirisha kwa Abrahamu, akaanza kumwonyesha yatakayotokea, akaanza kumbarikia Abrahamu, akaanza kukuzwa Abrahamu, Abrahamu akaanza kunawirishwa. Hata wale malaika watatu waliokuwa wanaenda kuangamiza Sodoma na Gomora, Abrahamu aliyekuwa analia kwa habari ya uzao akapatiwa uzao. Abrahamu akampata Isaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndani ya Isaka wakapatikana watoto wawili akina Esau na Yakobo, na Yakobo ndiye akaleta zile kabila 12 ambazo mpaka sasa hivi bado ziko zinaishi katika ulimwengu huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaona jinsi ambavyo ule uzao wa Abrahamu ambao Mungu alimwambia Abrahamu kwamba uzao wako hautahesabika. Ni kama sasa hivi zile kabila za Yuda zote, zile kabila za Yakobo 12, hakuna ambaye anaweza akahesabu ule uzao mpaka sasa hivi. Ni uzao mkubwa ambao Mungu ameufanya. Lakini haya yote Mungu aliyatimiliza kwa Abrahamu baada ya Abrahamu kukubali kulibeba kusudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukilibeba kusudi, kuna vitu vikubwa ambavyo Mungu anakuja anavifanya. Watu wengi hawadhihirishiwi ahadi za Mungu kwa sababu wako nje ya kusudi.
Maisha ya kukaa nje ya kusudi ni kukubali kutengwa na baraka za Mungu, ni kukubali kutengwa na ahadi za Mungu. Watu wametengana na ahadi za Mungu kwa sababu wamelikimbia kusudi la Mungu. Wamekataa kulibeba kusudi la Mungu. Abrahamu yeye alibeba kusudi la Mungu, alijua habari ya baraka zake, alipata uzao, maana Sara alikuwa ni tasa. Ukisoma kule kwenye Mwanzo kule, wakati Abrahamu tunaanza kumuona kwenye Mwanzo 11, unaambiwa kwamba Sara alikuwa anaitwa Sarai, maana alikuwa ni tasa. Utasa wa Sara ukaondoka. Katika uzee wa Abrahamu, Abrahamu akapata mtoto. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo utagundua kwamba Mungu anaweza kufanya kila kitu kwa yule mtu ambaye amekubali kulibeba kusudi. Mipango ya Mungu huwezi ukaizuia. Hauwezi ukaizuia. Lakini kuna sehemu tunasema kwamba mapenzi ya Mungu na mapenzi ya mwanadamu. Maana mwanadamu ana hiari. Kwa hiyo mapenzi ya Mungu yako pale pale na huwezi ukazuia, lakini pia kuna mapenzi yako. Kwa hiyo ni lazima uamue kuyaruhusu kwamba mapenzi yangu yaondoke, ni yaruhusu mapenzi ya Mungu ili uweze kuziishi ahadi za Mungu ambazo zipo kwenye Biblia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hapa ndipo utaanza kulijibu lile swali kwamba ni kwa nini watumishi walio wengi wanaona Biblia ni kama historia. Kwa nini? Kumbe jambo ni moja, wamekataa kuishi kwenye kusudi la Mungu. Kama wangeliishi kusudi la Mungu, maanake zile ahadi zote ambazo Mungu aliwaahidia zingetimia. Abrahamu alipokubali kuishi sawa na kusudi la Mungu, na wale ambao aliambatana nao kinyume na mpango wa Mungu, alipokubali kutengana na wao, Mungu alianza kujifunua kwa Abrahamu, na Abrahamu alianza kuonesha maono. Kwa hiyo pamoja na wana wa Israeli wanateseka ile miaka 400, lakini babu yao ambaye ni Abrahamu alikuwa anajua kwamba kizazi changu cha tatu cha pili huko wataenda utumwani, watakaa miaka 400. Kwa hiyo hata wewe ambao ukiamua kulibeba kusudi la Mungu leo, unavyoisikiliza hii sauti yangu, ukiamua kulibeba kusudi la Mungu leo, Mungu ataanza kusema na wewe hata kwa habari ya uzao wako, kwa habari ya future ya jamii yako, kwa habari ya future ya kanisa lako, na Mungu atakuonyesha ni kwa namna gani ambavyo linaenda kuwa. Kwa nini umelibeba kusudi? Ukishalibeba kusudi, Mungu anasema na wewe katika nyanja zote. Mungu ataanza kukupa mambo yanayohusiana na taifa, kwa sababu wewe uko ndani ya taifa. Taifa likipata shida, kanisa limepata shida. Kanisa likipigwa, taifa likipigwa, kanisa limepigwa. Taifa likiumia, kanisa limeumizwa. Kwa hiyo Mungu ataanza kukuonyesha habari ya taifa, kwamba taifa lina mwelekeo gani, kesho ya taifa ikoje. Na Mungu anayaleta haya kwa yule mtu tu ambaye amekubali kulibeba kusudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili Mungu ajithibitishe kwenye maisha yako, ni lazima uwe mtu wa kulibeba kusudi la Mungu. Lazima ukubali kuzibeba fikra za Mungu, kubali kuyabeba mawazo ya Mungu, mipango ya Mungu alionayo katika ulimwengu ukubali kuibeba. Baada ya kukubali kuibeba hiyo mipango ya Mungu alionayo katika ulimwengu, ukaamua kuibeba na kuanza kuidhirisha, kutembea ndani ya hiyo mipango, hapo Mungu anaanza kujithibitisha kwenye maisha yako, na baraka za Mungu zinashuka, zinaingia, zinakuwa ni kwenye upande wako. Oh, ahadi za Mungu zinakuwa kwenye maisha yako, baraka za Mungu zinakuwa kwenye maisha yako. Hata zile ahadi zote ambazo zimesemwa kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 kuanzia mstari wa 3 pale, zote zile baraka zinakuwa upande wako. Kwa nini? Umeamua kulibeba kusudi la Mungu. Maana ukiamua kulibeba kusudi la Mungu, sauti ya Mungu itakuwa ikisema na wewe, Roho Mtakatifu atakuwa anazungumza ndani yako, mapenzi yako yatakuwa hayana nguvu, lakini mapenzi ya Mungu yatakuwa yana nguvu. Ndio maana Yesu alipokuwa Mzeituni anasema kwamba mimi sikuja kuyafanya mapenzi yangu, la mapenzi ya Baba aliyenipeleka. Kwa hiyo tayari mapenzi yako yanakuwa yanakufa, tamaa yako inakufa, shauku yako inakufa, matamanio yako yote yanakufa, inabakia kuutamani uzuri wa Mungu, yanabakia mapenzi ya Baba ndani ya maisha yako. Damu yako inaunganishwa na serikali ya mbinguni. Kwa nini umekubali vya kwako vyote viondoke? Kwa sababu umeliona kusudi la Mungu linafaa. Aliyeamua kulibeba kusudi la Mungu, maana yake ameamua kuupokea ufalme wa Mungu kwenye maisha yake.
Amen.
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 Ameamua kupokea ufalme wa Mungu kwenye maisha yake. Na ndio hapo huyu mtu anaanza kupokea ufalme ambao hauwezi kutetemeshwa kwenye maisha yake. Sawa na Ibrania 12:28. Unaopokea ufalme usioweza kutetemeshwa, ambao huo ufalme ndani yake anakaa Mungu mwenyewe na Yesu Kristo mwana pekee wa pendo lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukikubali kulibeba kusudi la Mungu, Mungu naye anakuthibitisha na anajithibitisha mbele zako kwamba amekutuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuone jinsi ambavyo ilivyokuwa kwa Musa. Musa ambaye alikuwa mpole sana. Musa ambaye alikuwa ni mtumishi wa Mungu, ambaye wakati mwingine Mungu anasema kwamba hata kama hii kwa habari hii ili kuleta msamaha juu ya hawa, hata kama Musa angeniomba nisingeleta. Maana yake Musa alikuwa ni rafiki wa karibu sana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Kutoka tusome pale. Kutoka mlango wa 3 mstari wa 2, kuanzia mstari wa 2 hadi wa 13. Biblia inasema hivi: malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti. Akatazama, na kumbe kile kijiti kiliwaka moto, nacho kijiti hakikuteketea. Haya ni maono ambayo Musa anayaona wakati alipokuwa akichunga kondoo za Yethro mkwewe, kuhani wa Midiani huyu. Wakati Musa analiongoza kundi la alilokuwa analichunga jangwani kule katika mlima wa Mungu unaoitwa katika mlima wa Mungu hata kufikia sehemu moja inaitwa Horebu. Huko ndiko Mungu alipoanza kujitokeza kwa Musa katika mwali wa moto uliotoka katika kijiti. Akatazama, na kumbe kile kijiti kiliwaka moto bila kuteketea. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 3. Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa, na sababu ya kijiti hiki hakiteketei. Ni kama leo ambapo tumejifunza habari hizi, unaweza ukaamua moyoni mwako ukasema, la, nitageuka nami nikaliangalie kusudi la Mungu ambalo ameliwekeza ndani ya maisha yangu. Manake haya maono Musa alikuwa anaonyeshwa kwa ajili ya kusudi la kazi ambayo Mungu anampatia Musa. Ni kama leo ambapo tunazungumza hapa, kuna vitu ambavyo vinafurukuta ndani ya moyo wako, kuna vitu ambavyo vinawaka ndani ya moyo wako kwamba hili ndilo kusudi ambalo Mungu ameliwekeza ndani ya maisha yangu, na hilo ukiliamulia kulitekeleza, kulifanyia kazi, Mungu anaanza kutumia katika hicho kipengele. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu Musa alipogeuka akasema, nitayatazama maono haya makubwa, na sababu ya kijiti hiki mbona hakiteketei? Maana ya kugeuka ni kwamba unaamua kuviacha vingine vyote, unaamua kuangalia mpango wa Mungu kwenye maisha yako. Kwa hiyo ukiamua kugeuka, kuacha vile unavyovifanya, ukauangalia mpango wa Mungu kwenye maisha yako, ndipo Mungu anaanza kusema nawe. Tutaona mstari wa 4 hapa anachokisema. Mstari wa 4. Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamwita kutoka katikati ya kile kijiti, akasema, Musa, Musa. Akasema, mimi hapa. Kwa hiyo tunaanza kuona kwamba baada ya wewe kuamua kugeuka kuliangalia kusudi la Mungu, Mungu atakuja na kuita. Baada ya kuita Mungu anaanza kusema na wewe ili aingize ule mchakato ambao anataka wewe ufanyie kazi, ili aingize ile agenda ambayo anataka uibebe. Kwa hiyo unaweza ukashangaa, kwa nini Mungu hasemi na wewe? Kwa nini Mungu kila ukimwomba aseme na wewe? Hasemi na wewe. Ni kwa sababu bado hujageuka ukaangalia kusudi lake. Baada ya Musa kugeuka kuangalia yale maono ambayo leo ndilo kusudi la Mungu kwenye maisha yako, alipoyaangalia yale maono, ndipo Mungu akaanza kugeuka, akamwita Musa, akaanza kusema na yeye. Mstari wa 5. Naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapo unaposimama ni nchi takatifu. Tena akasema, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka Na Mungu wa Yakobo. Musa akaficha uso wake, kwa maana aliogopa kumwangalia Mungu. Bwana akamwambia, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao. Mungu anaonyesha hisia zake kwa watu wake wanaoteseka. Ni kama ambavyo leo ukiamua kuliangalia kusudi la Mungu kwenye maisha yako, Mungu ataanza kuonyesha mzigo ndani ya moyo wako, jinsi ambavyo watu wake wanateseka, jinsi ambavyo watu wanateseka na vileo, wanaanguka, wanaumia. Oh, wakati mwingine wanaingia wanakunywa pombe, wanapigwa, meno yanatoka. Ni maumivu makali. Mungu anawaangalia watu wake ambao aliwaomba mwenyewe wanavyoteseka, alafu huko wewe uliokoka. Hebu geuka, yatazame makusudi ya Mungu kwenye maisha yako. Geuka, angalia mpango wa Mungu kwenye maisha yako na ukaanze kuutekeleza, maana ukianza kuutekeleza Mungu ataanza kukutumia. Mungu anaonyesha hisia zake ndani yako, ni kwa namna gani ambavyo anaumia. Hiyo ni huzuni ya Roho Mtakatifu anayokupatia wakati unapoona wale wazinzi wanapoaibishwa, mabinti wanavyoaibishwa, vijana wa kiume wanavyoaibisha utu wao, wanapoteseka, wanakuwa wanaingia kwenye mahusiano ambayo hayana maana. Hii ni huzuni ambayo Roho Mtakatifu anajaribu kukushirikisha, lakini ulikuwa hata uelewi. Anatamani ugeuke, uliangalie kusudi lake na ukaanze kuufanyia ule mpango wa Mungu, maana hivyo ndivyo ambavyo Mungu anaona na ndivyo ambavyo Mungu anaumia watu wake wanavyoaibika, watu wake wanavyoteseka. Mbingu zinaumia kwa ajili ya hayo. Yesu anaangalia, anatuhurumia, anaangalia jinsi ambavyo alipigwa msalabani, anaangalia jinsi ambavyo alivalishwa taji ya miba, anaangalia jinsi ambavyo aliambwa akapigwa na misumari, anaangalia hayo, anasikitika, anatamani basi tugeuke, tuiangalie haya maono, tuangalie makusudi ambayo ametupa, ili tuweze kushinda, ili tuweze kulipeleka kusudi la Mungu katika yale mazingira husika ambayo anataka watu wake wakapate kuokolewa. Kwa jina la Yesu Kristo sema amen.
Amen.
Kwa hiyo ukikubali kugeuka kuangalia ule mpango wa Mungu, Mungu anaanza kuingiza mambo yake katika maisha yako.
When I am down and oh my soul so weary, when troubles come and my heart's unsteady, when I am still and wait
Bwana Yesu asifiwe sana. Nami nimeshuka, mstari wa 8. Nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Misri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema, kisha pana nchi ijayo maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani.